Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema, nipo maeneo ya Msasani, nimekuja kukutana na mwanadada ambaye alitrend sana hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, ni kutokana na TikTok zake ambazo anazirusha. Lakini pia huyu mwanadada ni mfanyabiashara na pia ni mmiliki wa spa. Watu wengi wanamjua kama Catie Milaya, lakini jina lake hasa alilopewa na wazazi wake anaitwa Catherine Masawe. Tutaenda kuzungumza naye ilikuwaje mpaka akawa anatoa TikTok za namna ile, lakini pia kutokana na kazi au kitu anachokimiliki, changamoto gani anakutana nazo. Mambo Catie?
Salama, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama tu, karibuni.
Asante Catie bwana, tumekuja kama Global TV tumekuja kuzungumza na wewe mambo mawili matatu. Kwanza kabisa kuhusiana na TikTok zako ambazo naifi zimeshafika mpaka nchi jirani huko, au nakosea?
Ni kweli.
Umepata labda wajumbe au watu wa nchi ngapi kuhusiana na TikTok zako?
Ni wengi sana rafiki zangu walioko Marekani, Dubai, South Africa, ya na Oman pia. Ndio.
Labda ulifikiria nini mpaka kutengeneza TikTok za namna ile? Kwa sababu wengine walikuwa wanaishi labda huyu msichana hayuko Tanzania, labda ni msichana wa nchi za nje, mwingine anasema huyu ni Marekani na nini, lakini kumbe ni Mbongo. Labda ni kitu gani ambacho ulifikiria kutengeneza TikTok za namna ile?
Hapana, mi napenda kuwa na furaha na TikTok ni sehemu mojawapo ya ku have fun, kujiliwaza. So mi muda mwingi napenda kuwa happy. Kwa ili niwe happy zaidi, kama nakuwa niko nimeboreka, naingia kwenye mitandao, na mtandao ambao kwa sasa hivi naupendelea sana ni TikTok. Na kwa nini? TikTok ina maneno ya kama comedy ya na nyimbo ambazo mtu anaweza ukacheza au kaimba, so inanipa furaha. That's why napenda kufanya vitu kama hivyo, vinanienjoyisha mimi.
Unasema kwamba TikTok ina comedy na kuimba, labda wewe unapenda comedy au labda ulishawahi kufanya comedy lakini pia una idea ya kufanya muziki?
Idea ya mziki nilikuwa nayo na ninayo. Nisharekodi nyimbo mbili ila sikuweza kuzitoa pale Second Production, na pia nilishaigiza 2017 I think, movie inaitwa Songo Mbingo na kina Lia Mahali na Elia Daniel. Yeah.
Lakini sasa kwa nini ukuamua kuendelea au nini kilichokufanya uache? Maana ni kama ni ndoto zako zipo na maana ungetakiwa kuziendeleza.
Ni katika kutafuta maisha, ni fani ambayo naipenda, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikaingilia kati vikakuweka pembeni kidogo ili uweze kufanya kitu kingine, uweze kusogea mbele. Kwa nilihama kidogo nikahamia kwenye video vixen, pia nikafanya nyimbo mbili tatu. Yeah. Hivyo nikaacha kidogo, ndo leo mpaka nimefika hapa. Kuna vitu nilipitia hapo katikati katikati.
Ulipitia kutokana kwenye video vixen au kwenye nini?
Ni katika changamoto tu za maisha, kwa sababu kwa upande wangu siwezi kusema sana, lakini niliona kama hainilipi. That's why nikahamia upande mwingine wa pili wa kutafuta maisha. Even ni kitu ambacho napenda, lakini kwa upande wangu naona kama hakijanifaidisha sana. Yeah.
Sasa tukirudi kwenye upande wa TikTok, kwenye TikTok nyingi zinaonekana mara nyingi unacheza, unaonyesha makalio. Sasa hii kitu nafikiri watu wengi ndio wameweza kuipenda, yani wengi wengi, yani watu wengi wamependa kutokana na mavazi ambayo umeivaa kwenye TikTok na jinsi unavyocheza. Lakini pia uliweza kucheza TikTok moja ambapo Sheikh maarufu kama Sheikh Kipozeo
Kila mtu atapata wake tu. Kuna mwingine anapenda mzigo kama unavyosema, wengine wanapenda wale ambao hawana mzigo. Almuradi kila mtu apate wake. Kila mtu atapata wake tu. Kuna mwingine anapenda mzigo kama unavyosema, wengine wanapenda wale ambao hawana mzigo. Almuradi kila mtu apate wake.
anazungumza maneno fulani wewe ukacheza. Hii ilikuwaje kwa shehe alafu kamwekea picha namna ile?
Amna, nilipenda tu, ila niliona kwa msanii mmoja anaitwa Quick Rocka. So nikaiona, nikaipenda, kuipenda nikaona niifanye, na sikujua kama itaenda, yani kama ita trend. Kwa kweli sikujua. Mimi nilifanya tu, nilipenda. So nashangaa imetrend, imevuka mpaka nje ya nchi. Hivyo ilikuwa hivyo, ila mimi nilifanya tu kama kujifurahisha kiukweli. Sio ili iende, ilienda tu yenyewe.
Sasa kwa upande wa shehe, maana Sheikh Kipozeo na maana ni Muislamu, Muislamu safi, lakini katika Uislamu ukamwekea mambo, yani mambo ambayo ya kutatanisha tatanisha. Sasa kwa upande wake yeye Kwa sababu najua hicho kitu kimetrend na watu wengi wamekiona na wengi wana hizo video zako, labda hawa Sheikh Kipozeo mwenyewe hajawahi kukutafuta, labda mbona binti kwenye mawaidha yangu umeniwekea kitu cha namna hii.
Hapana, si kwanza kiukweli simfahamu huyo shehe na sijata kumuona kiukweli. Mimi ninachojua tu mimi kwa sababu nimekuta TikTok na ni sehemu ya kuenjoy, kufanya kidogo utoto utoto, utani utani, ujinga ujinga, fani fani. Mimi nikapita nayo tu kidesign hiyo, lakini kama nilivyosema mwanzo sikujua kama itazunguka hivyo. Tuseme ni kama duniani, sikujua kama itazunguka ile katika nchi mbili tatu, sikujua itakuwa hivyo. Mimi nilipita nayo tu kwa sababu niliipenda, nika claim, nikafanya. Ila simfahamu, hajai kunitafuta. Yeah, na sijaona kama ni kitu cha ajabu kwa sababu yule alikuwa anazungumzia kwa maneno, mimi nikaa nazungumzia kwa kuonesha ishara, vitendo kwamba shehe anachokizungumzia ni hiki hapa, like that. Kwa hiyo nikaa nasikiliza, then naonyesha kinazungumziwa hiki, ndicho nilichokifanya. Sidhani kama nimekosea.
Sasa kwenye upande ule, na maana watu wengine wengi wanachukulia tofauti, maana mwingine akiona labda mzazi nini, mbona mtoto wetu amekuwa hivi, mbona mtoto wetu anafanya hivi, labda kwa upande wa wazazi wako, lakini pia sio wazazi, labda kama una mtu au una mchumba ambaye uko naye hata kwenye mahusiano, amechukuliaje zile video?
Tukianza na kwenye swala la wazazi wangu, kiukweli wazazi wangu mimi sio watu wa mitandao kabisa kabisa. Yani ni familia fulani ambayo yani iko nje kabisa ya mitandao. Yani familia ambayo ni walokole, familia ya nje kabisa. Kwa hiyo mimi tu mwenyewe vitu vingine nakuwa navifanya nikijua nitajiweka tu mimi mwenyewe, nitajiona mimi na watu wawili tu ambao wamenizunguka, pasi kujua kama itasambaa. Lakini na imani sababu familia yangu haija kunitafuta ikanionyesha ile. Even imezunguka, lakini familia yangu haija kunitafuta kwa sababu iko nje ya mitandao. Na kuhusiana kwamba mahusiano labda mwanaume wangu labda ameona, hapana, mimi sina mahusiano, niko single. Kwa hiyo niko free kufanya chochote ambacho naona kinanipa furaha. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko hauna mtu sasa?
Yes, sina mtu.
Lakini sasa okay, hiyo video nafikiri kama imesambaa sehemu nyingi za duniani, watu wengi kama wanavyosema Oman, Marekani, Uingereza, yani sehemu mbalimbali mpaka Afrika Mashariki. Sasa kwenye hii kupitia sasa DM yako, hebu naomba uniambie usumbufu gani unapata? Maana naamini kabisa ile video yako wakiona wanaume fulani fulani hivi lazima watakusumbua.
Kiukweli usumbufu upo. Sitaki kusema kuwa mnafiki. Yeah, usumbufu upo. Kuna watu kibao tu wamenitafuta, ya maarufu na wasio maarufu pia, wapo wengi tu. Yeah.
Na mtu maarufu yupi? Mimi ningependa bwana kumjua. Si unajua mtaja hata mtu mmoja maarufu labda alinitafuta. Inawezekana alikutafuta sio kwa ubaya kama sisi tulivyoamua kutafuta tuzungumze na wewe, lakini anaweza kutafuta muwe marafiki, mzungumze labda vipi vipi. Mmoja tu. Maana hata yeye mwenyewe kama kwa sababu hajakutafuta kwa ubaya, atakuwa amekutafuta vipi Catie, labda hivi na hivi, nimependa video yako, kitu cha namna hiyo.
Labda kama alinitafuta tufanye kazi. Yeah, ni Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Na maana baada kuna TikTok aliamua kutafuta.
Yeah, lakini tufanye kazi. Yes.
Sawa, na kazi ameifanya au bado?
Tuko mbioni kufanya.
Au video vixen wako.
Sasa hiyo itajulikana baadaye itakapofanyika hiyo kazi.
Okay. Haya basi sasa tuje kwenye baada ya, hebu niambie kitu gani ambacho unakifanya, kwa sababu kama sawa umeshapata umaarufu mkubwa kupitia hiyo TikTok yako, ni nini ambacho sasa unafanya au kitu gani unakifanya kama Catie Milaya?
Okay, sawa. Kwanza mimi ni yani naweza nikasema entrepreneur, mfanyabiashara, kwa sababu namiliki vitu viwili vitatu. Yeah, nimejikwamua katika mambo ya spa. Yes. Kwa hiyo nina ofisi yangu ambayo ina spa, pia nafanya waxi humo ndani, kuna sauna ya kuna hii tiba ya mbadala na nini massage ya. So kama mtu anakuwa labda amechoka na uchovu, anaweza akaja tukampatia tiba hiyo ya kufanya mwili wake ukawa sawa. Kama mwingine maybe kama kwenye sauna, kama kuna mtu labda anajisikia kuumwa, iwe mafua, kifua inatoa ya, iwe kama mtu wazee hawa ni nzuri sana pia kwa wazee, mtu ambaye ameparalyze ya kapata stroke inasaidia pia. Kwa ni hivyo, ni vitu vingi tu, ila nimejikita huko.
Sasa unajua sasa tunaweka vitu ambavyo vinaingiliana.
TikTok yako ile inavyoonyesha, alafu mara umefungua kitu ambacho kiko kama cha massage, na massage na mambo ya spa na kama unavyozungumza mambo ya sauna. Wengi wao wanachukulia kama mambo ya massage uwaga vinaendaga upande mwingine tofauti. Yaani inakuwa tu ni massage lakini kuna vitu vingine vibaya vinafanyika ndani ya massage. Sasa hebu tuambie kwa upande wa ofisi yako ambayo hiyo Milano, ni yani hujawahi kukutana na changamoto au nini, au wewe unafanyaje sasa?
Kwa kweli kwenye hilo siwezi kulisema yes. Umeona? Kwa sababu mimi najua mtu anayekuja katika ofisi yetu kupata huduma tayari ana uhitaji wa kile kitu ambacho kimewekwa pale. Anafahamu huduma inayotolewa pale, kwa anavyokuja pale unakuta anafuata huduma. Na tunapokea watu wengi sana, watu tofauti tofauti, wanawake, wanaume. So kama ni kitu cha kihuni labda ingekuwa basi labda tunachagua labda jinsia, lakini wanakuja tu tofauti tofauti. Umeona? Sasa sisi tunadili na mtu ambaye anajisikia kuumwa, ila katika stage ambayo labda ameshapewa huduma ya afya. Sasa sisi tunakuja tunamweka tu anakaa viungo vyake katika usawa, kwa sababu pia massage inakuwa inakushtua mishipa, yes, mishipa fahamu inakuweka sawa. Kwa hiyo kwenye masuala kwamba kuna something else inafanyika mbaya, hapana.
Mimi ninachokiamini, unajua watu wako tofauti sana. Unaweza ukaona kwenye mtandao wake kijamii au TikTok yako kwamba umeonyesha hiyo TikTok, lakini kila mtu akasema ngoja twende pale pale kwenye kufanya massage. Sasa changamoto gani umekutana nayo ukiwa ndani ya chumba cha massage?
Mimi kwanza changamoto kuzipata labda ni ile kupigiwa simu, kwa sababu si unajua mtu biashara lazima matangazo uitangaze. So mimi ofisi zangu nimezitangaza, ambao ni Vegas Massage na Milano Spa Sauna nimezitangaza. Kwa hiyo unakuta sometimes hata kwenye Instagram yangu nimeweka pale juu inaonekana, hata kwenye TikTok yangu nimeweka pale juu inaonekana. Lakini kwa nini nafanya hivyo? Nafanya kufanya ni kama ni advertisement, nafanya kwa kupitia watu wakiniangalia vile. Kwa naweza nikaa nafanya ile labda ujinga au vile video nini na nini, lakini ni nia yangu mtu aingie aone. Kwa kisha aona, ambaye unakuta anafahamu nini maana hiyo huduma. Sasa unakuta anachukua namba, anafuata huduma. Even if sometimes wananipigia watu wanahitaji mimi ndo niwahudumie. Tunamhitaji yule dada ambaye alikuwa ni kweli nilipata kweli yani ya kwamba tunamtaka dada anayecheza, yule dada anatumia clip, yule dada yupo kwenye simu ya ofisi, yule dada yupo. Sasa mwisho wa siku kabisa yupo. Kwa akishafika hapo ofisi wanaelezewa. Wakishaelezewa sasa wanapata huduma, wanaliziwa wanapata huduma. Lakini unakuta mtu anaona vile ulivyo mchangamfu, labda nilivyo labda charming katika clip vile, na niko happy, niko charming. Unaona, huyu msichana akinihudumia nitajisikia faraja, nitaenjoy kuona tu sababu yani hivyo. Lakini kwa mimi kama mimi tayari ni msimamizi hapa na sifanyi huduma, ila nina wafanyakazi wangu ambao ndo wanatoa hiyo huduma.
Kwa hiyo wewe kama wewe umejiweka pembeni, sio mtu ambaye unaingia ndani chumbani unafanya. Na pia kwa upande hata wafanyakazi wako waje kukutana na hizo, kwa sababu wengine wanaweza wakaja katikati ya massage mwanamume akawa tofauti, katokea vitu tofauti kwako wewe, labda kwenye ofisi yako ilishawahi kukutokea?
Kiukweli tunahudumia watu wa tofauti tofauti, na mimi ni msimamizi. Kwa sababu mimi ndo mwenyewe muhusika, ndo bosi mwenyewe. Kwa mimi ni msimamizi. Kwa changamoto yoyote inayotokeza katika ofisi yangu, katika ofisi zangu, ni yani niweze kusema nazo. Ehe. Kwa hiyo sometimes ukuta labda wafanyakazi wangu wanapata kwa changamoto na wateja, lakini ni vitu ambavyo vinasovika. Kwa ukishaweka mikakati katika biashara yako, kila kitu kinaenda sawa. Hata akija mtu ambaye anaenda tofauti, ila umeshaweka tayari mkakati katika biashara yako, kila kitu kinaenda sawa.
Mwanzoni umeanza kusema kwamba wewe uko single, hauna mtu, labda kuna vitu ambavyo vimesababisha uwe single, maana sio rahisi kutoka ulipotoka mpaka sasa hivi. Sasa je, usingo wako unaendana na kazi yako? Kwa sababu wanaume wengi wakishaona wanawake wanafanya kazi au wasimamizi kwenye mambo ya massage, hizi spa, waga mara nyingi hawawezi kudumu na mwanamke.
Kwanza mimi naweza nikasema hizo ni zana potofu. Yes. Kwa sababu kiukweli kwa sasa hivi vijana wengi wamepata ajira kwenye hizi ofisi. Yeah. Imepunguza hata angalau uzurulaji wa watu mtaani. Yaani watu wengi, kuna wengine wanalisha familia, umeona, kuna wengine maisha yao wanaenda wanajiongoza wenyewe. Umeona, mimi mwenyewe pia kama bosi napata Opportunity nyingine nje na nje pia najulikana wherever hivyo kupitia biashara hii na kazi hii. Kwa hiyo mimi naona kama kazi ni kazi, mtu asidharau kazi ya mtu. Umeona? Kwa kazi yangu hii ambayo labda watu wanafanya humu ndani kuhudumia wateja, nadhani ni kitu sahihi. Yeah.
Na unafanya mpaka labda masaa 24.
Ni kweli, lakini kuna shift. Yeah, kuna wanaoingia night na kuna wanaoingia day.
Na hii sasa kwa sababu mara nyingi kuna watu wana kwa upande wa serikali labda kupitia vibali ambavyo mnapata huwaga ni vibali vya kawaida, labda hakuna usumbufu. Kama nilivyokuambia awali, watu huwa wanachukulia massage spa ni kama sehemu ambayo wengi wanafanya vitendo ambavyo sio.
Ni kweli kwamba siwezi kupinga hilo kwamba nje watu wanasema hivyo. Yeah, ni kweli 100% wanaongeaga hivyo, nashasikia zaidi ya watu tofauti tofauti. Lakini ni kitu ambacho hata serikali yetu inatambua kwamba kinachosemwa nje na tiba inavyo ya sisi ambao tunaifanya vitu vitu tofauti. Kwa sababu ingekuwa ni kitu ambacho ni nje ya maadili wasingekuwa wanatoa vibali. Kwa mpaka serikali imeamua kutoa vibali vya biashara hii kama tiba mbadala, it means kwamba wanaelewa kwamba ina faida gani. Ndio maana hata katika vipengele vya kutoa nini zao ipo yako katika kwenda kupata kibali, unafuata process na unafanya malipo, kila kitu una clear kwenye serikali, then unapewa kibali chako, unafungua sasa biashara yako. Kwa kama unafuata hatua zote, hawawezi kukusumbua. Mpaka hata hapa nafanya mahojiano na wewe hivi, na mpaka pia umenijua, na mpaka natangaza pia biashara yangu, ina maana kwamba nimepita daraja kwa daraja. That's why hata najulikana sasa, ofisi yangu inajulikana, watu wanakuja hivyo. Sababu mpaka kama hivyo jana nimepata wageni walikuja, ni wachungaji kutoka Uganda. Wamekuja, wamefanyiwa huduma sauna vizuri kabisa. Sababu unajua sauna hazipo nyingi. Ya sauna zinapatikana na tena nyingine hazipo 24/7. Ya kwa unakuta ni kitu ambacho ni adimu sana kupatikana. Yes. Kwa ndio maana nikafikiria tiba mbadala niifanye hapa ni hipi kwa haraka haraka ambayo naweza nikajipatia pia kipato. Ndio maana hata nikaweka sauna ambayo inapatikana kwa ugumu, ila kwangu mtu akija anaipata. Ya iko hivyo. Kwa kwenye swala la serikali na vibali, mimi naona kwamba ukishapata sheria zote nini zote hawawezi kukusumbua.
Nafikiri tumetumia muda mwingi kuzungumza, mara tumekuja kukiwa kabisa mwanga, mara sasa hivi umeingia usiku. Ningependa kufahamu labda ni wasanii gani ambao wanakuja, kwa sababu naamini watu wengi wanapenda kuja kwenye vitu kama hivi, yani mastaa, lakini wengi wao watu hawajui kama kweli wanakuja. Lakini mastaa gani ambao labda wanakuja na kuunga mkono kwa namna moja au nyingine?
Kwa katika hilo siwezi kujua ni star gani anakuja au hajaja, kwa sababu muda mwingi nakuwa siko hapa. Kwa hiyo siwezi jua pia customer gani wanaingia na customer gani wanatoka. Ila katika wasanii napenda waweze kuja tofauti tofauti, ila kwa moyo wangu nitafurahi siku endapo wow, Diamond ana visit ofisi yangu ya nitajisikia furaha, najua kweli nimejulikana, kazi zangu zimeenda mpaka Diamond amekuja kwenye ofisi yangu kupata huduma, kwa sababu yule anachoka, anasafiri, events kibao anafanya. So kwa kweli kiukweli kwa ofisi yangu kumhudumia mtu kama yeye Diamond ni kitu kizuri, afu ni kitu kikubwa pia. Nitakuwa so proud kwa hicho kitu, so namkaribisha. Yeah.
Sawa Kate, na kuna mastaa wengi wanafanya kazi na choka, nimemchagua Diamond jamani. Yaani afu aje hapa. Why Diamond?
Ni unajua kila mtu ana nafasi yake ya kumpenda msanii yoyote anayempenda, si ndio? Yeah, so kwa mimi nafsi yangu yani inampenda yeye na kazi zake. Na umeniuliza swala la wasanii, na mimi pia nina choice ya kuchagua msanii ambaye ninampenda na msanii ambaye nimemchagua, ambaye hata siku nikisikia amekuja ofisini kwangu kunitembelea, amepewa huduma ya ofisi yangu, nitafeel proud ni Diamond Platnumz. Yes, namkubali.
Ina maana Diamond akija, ina maana unavyosema kwamba unatamani Diamond afike, inamaanisha kwamba hata akifika unatakiwa umhudumie wewe.
Oh my God. No comment.
Kwa sababu umesema unatamani Diamond afike, yani na nikimuona nini?
No, inawezekana akaja nikawa sipo, lakini anaweza akaja maybe aliyemhudumia akanipa taarifa, pia nitafurahi, ila akinikuta nipo maybe. Maybe.
Ni kweli kwa sababu wasanii wanachoka, wanazunguka kama hivi sasa hivi kuna tour za hapa na pale. Kwa hiyo nafikiri inawezekana akakusikia na akaamua kuja. Ndio. Okay, kwa swali lingine ambalo tunaenda kuelekea mwishoni, Kate, wewe ni msichana mdogo, sijui una miaka mingapi, lakini umeweza kufanya kitu kikubwa namna hii, labda umewezaje na una miaka mingapi?
Okay. Nimetimiza miaka 27 na nimepita pita sehemu tofauti tofauti kufika hadi hapa nilipo, lakini kiukweli nimetoka katika maisha ya chini, ni juhudi zangu binafsi kufika hapa nilipo. So age yangu ni 27 na biashara zangu ndo kama hivyo, na ndoto za kufika mbali zaidi, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuhama biashara hii, biashara hii, kujiwekeza sehemu tofauti tofauti. Hivyo yes. So na ndoto kubwa sana. I think naomba Mungu anisaidie inshallah nitakapofika labda 30 au miaka 30 niwe mtu mwingine kabisa katika jamii ya Tanzania. Yes, ndio ndoto zangu.
Okay, mimi naomba nikushukuru sana Kate kwa muda wako, na pia nimshukuru mpenzi mtazamaji wangu kwa kuweza kukiangalia hichi kipindi kizuri mwanzo mpaka mwisho.
Shukran, karibu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naomba nikushukuru wewe kwa kuweza kuungana nami kumsikiliza mrembo Kate. Alikuwa kwa kweli ana vitu vingi, lakini tumeweza kuondoa zile dhana potofu kwamba sehemu ya massage ni sehemu ambayo inafanyiwa vitendo ambavyo sivyo. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera nilikuwa na partner wangu Jimmy. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.